KISASI CHA NUNDA.
Kupitia hili inabidi tupeane ushirikiano.
Sawa sawa afande.
Mnapotoa ushirikiano ndo kadiri uwezekano wa usalama ndo unapokuwa salama. Sasa naomba mnitajie, mnahisi kutokana na hiki kifo nani mhusika?
Afande, ili tukio kafanya Nunda.
Nunda.
Nunda ndo kafanya ili tukio.
Na maana Nunda yeye tukio limetokea kwake, na yeye tukio hili hili na limetokea kwa mtu mwingine. Yaani kafanya kwa mwingine sasa.
Yaani Nunda ndo kafanya ili tukio.
KISASI CHA NUNDA.
Na uhakika kabisa Nunda kafanya.
Kwa maana Nunda kalipiza kisasi. Over.
KISASI CHA NUNDA.
Bwana Dume, mpaka sasa hivi hapa mtaani harufu ya damu inanukia. Yaani inavyoonekana kutaendelea kuwa na vifo juu ya vifo. Stori ya Nunda ni kubwa sana. Kama amekuja na namtafuta mdogo wako, hiyo ni hatari. Taa nyekundu imewaka hiyo.
Hatari kubwa. Hatari kubwa kweli baba. Na yule baba Sulai jinsi alivyokuja kuja. Yaani unaona kabisa huyu sasa aje kama labda yule kiumbe fulani atoka kufanya mawindo ya nyati, alafu sasa yule nyati kazuga, kumbe nyati alikuwa hajafa. Unajua atavyokurupuka pale.
Alafu kimkurupusha sasa. Sasa pale ndo anaitwa sio nyati, anakuwa mbogo.
Mbogo sasa. Wapanda juu ya mti kule, aja pale akojolea mke wake afu akulushia.
Arusha na ukikuwasha ukidondoka unaye. Tena na mtindo wa kukulamba.
Anakulamba hivi.
Inategemea utakavyodondoka.
Analamba.
Yaani Unajua tayari kashakulamba.
Alamba. Alafu ule ulimi wake kama na miba miba hivi.
Kama una miba miba hivi.
Balaa kubwa hiyo.
Sasa ukidondoka hivi, afu akikulamba. Yaani unashangaa ngozi huna yote.
Alafu yule abandua kwa juu hivi.
Juu, apigi zote mpaka ndani.
Akilamba hivi.
Yeye juu juu.
Abandua kwa juu tu alamba, abandua kwa juu.
Ngozi inatoka hivi. Mimi sasa nikueleze story jinsi ilivyo. Yule Nunda alipigwa leo, ikasemekana amekufa. Kwa hiyo inavyoonekana analipiza kisasi. John ameshafariki mpaka sasa hivi tuna masaa mawili.
Nunda, kitu ulichofanya kumpiga yule jamaa sio kitu kizuri. Yule ni kama ufuata upepo tu. Akifa, si utaenda kuozea jela rafiki yangu?
Hamisi, mimi siandafiki kitu chochote yani. Kwa sababu muuni siku zote apulizi na upepo wa feni. Muuni unatakiwa unapuliza tena upepo wa bomu, limekupitia, limekukosa ule upepo wake, ndio unaona kweli mako denda mako stamara. Oya, mimi nitalipa kwa yoyote aliyehusika. Kama ulihusika kunipiga kwa chelewa, basi utaondoka kwa hiyo hiyo chelewa. Kama ulihusika kunipuliza hata kwa upepo, basi ujue utaondoka kwa huo huo upepo. Yaani ni mchongo wa kiroho mbaya.
Ona wabaya na damu wabaya, wanadhuru madalali yangu ya jasho, na sina baya kwao, sina baya.
Dhamira yao ilikuwa ni kutaka kuniua. Huu sasa ni muda wangu mimi wa kulipiza kisasi. Nitalipa kisasi kwa yoyote aliyehusika na sitojali kwa chochote yani. Nishajitolea never ever. Kwa sababu nikishatoaga tatu na mbili, I say waga sirudigi nyuma. Ni meno tu. Unavyotaka we poa. Kama poa poa, kwa sababu noma kashakufa kabaki poa.
Huo ni ushauri mimi nakupa rafiki yangu. Kwa sababu wakati unafanya tukio tulikuwa tu hawa watatu. Utaenda jela. Mimi sitotaka ushahidi na wewe. Nadhani umenielewa. Lakini cha kusaidia labda nende sehemu ya tukio nikaangalie kama yule mtu ni mzima au amekufa ili tujue tunafanyaje. Sawa?
Oa wewe ngoja kwanza ndugu yangu. Kwa sababu kwenye tukio ndio kufanya nini? Wewe linakuhusu lile tukio?
Kwa hiyo kama amemfuata mdogo wako amemwelekeza hivyo, mimi tayari alishaniambia kwamba niende nikamwambie mjumbe kwamba afanye afanyavyo, jasho la mtu aliendi bure. Yaani sijui kaniletea vitu fulani hivyo, unaona kabisa huyu mtu kuna kitu anakitengeneza, anataka kufanya maafa. Haya, kama John amefariki, mdogo wako ameulizwa naye tayari yuko hatarini huyo.
Hatarini, hatari ya kifo. Lakini baba, sasa hapo nataka kueleza mie kwa maelezo ya yule dogo bwana Nyakindiku, yeye asema yani aonekana yeye katika tukio la kupiga wala hakuwepo.
Sababu yeye alifatwa na yule mwanamke wake Nunda. Amfuata yule dogo, dogo alikuwa maskani sijui akana mnyepe, ndio akawachukua akamwambia twendeni kule Nunda apigwa, Nunda apigwa.
Basi alivyoenda basi sura yake labda ndio imeonekana mwisho mwisho. Yaani anafika pale Nunda ndio huyu anamuona huyu hapa anakuja.
Mimi nasema kama Nunda kweli apigwa, labda watu wamlijua afa, yule sasa atakuwa alifufuka katika wafu. Sasa wakati kule yupo ndotoni kwenye kifo, ndio alioteshwa kwa sababu dogo yule asema hivi, mimi anaelezea yule mwanamke eti yule dogo alisema eti mwanamke wake Nunda alimlazimisha amuingilie kimwili. Lakini sura ukiangalia unaonekana kabisa dogo alikuwa abaka yeye. Alimbaka mwanamke wa Nunda. Kwa hiyo Nunda sasa inaonekana apata taarifa hizo.
Hamisi, mimi nimeshakuelewa. Wewe lengo lako sitaki kuniona nikiwa na zurura zurura kama mbwa ambaye hana mfugaji. Sawa, mimi naenda zangu mtaani saizi pale napoa nini kama na mazingira yangu nini na shesha fresh.
Sasa ndugu yangu, wewe unalichukulia hili swala ni dogo, si ndio? Kwa sababu wewe unaenda nyumbani, watashindwa kukufuata nyumbani kwako. Wewe unachotakiwa uondoke kabisa, usirudi tena mpaka ili soo litakapotulia.
Sasa huko mkoa mimi naendaje? Mzee, yani bora wewe kwenu hapo nauli buku. Mimi ninapoondoka mimi nauli ni zaidi ya milioni 2, milioni 3. Hapa nilipo pecha lolo hali yangu ya mkunga kwenye kuna natoka unga. Sasa unategemea mimi nikiondoka hapa naenda wapi? Kwetu mpaka Mamvuna huko sijui Lubumbashi wapi mbali kinoma yani.
Nunda, kuhusu sehemu ya kujihifadhi, wewe usijali. Mimi na ndugu zangu Msanga vijijini huko, nitakupeleka utulie kwanza, utulie ili soli kiisha utajua jinsi gani ya kufanya.
Hiyo bwana, hiyo hatari hiyo. Hiyo kumbaka mwanamke wa mtu hiyo.
Hiyo hatari kweli hiyo baba.
Hiyo si kesi sasa hiyo.
Sababu kesi hiyo sijui hata tunafanzaje leo. Na Nunda amesema yani leo siku isipite.
Ngoja nikwambie kitu kimoja hapo kikubwa kinachotakiwa, wewe nenda polisi kajisalimishe, alafu mchukue mdogo wako waongee naye kule, maana yeye awe maeneo ya polisi, kwa sababu kama Nunda atamtafuta mwenyewe itakuwa tatizo lingine. Mambo ya kisasi.
Kwa hapa niende polisi sasa.
Ehe.
Hata polisi mimi naenda kutoa maelezo gani bwana?
Si yeye nani atafanya kindiko ataongea kila kitu.
Hapa nimpeleke Nyakindiko sasa.
Ndio.
Sio Nunda tena.
Sasa mpeleke Nunda kwani Nunda ndo alobakwa?
Abe hapa nachanganywa baba.
Ndo alobaka.
Sababu hali ya wasema John afa.
Wewe bwana, wewe mimi naona hatuwezi kuelewana eh.
Akili sio utuzima alafu bora mjumbe sasa huko ukifika nayo umpe taarifa na hii.
Mimi ngoja kwanza nimuwae mjumbe. Sasa ndo nataka niwahi sasa kwa sababu naona nakuelekeza tuelewane mimi na wewe.
Au wewe basi twende wote kwa mjumbe alafu unisaidie tena kwenda na kwa polisi.
Wapi twende wote mimi na wewe? Wewe kama unaenda huko polisi, mimi sitaki, mimi polisi na allergy nao.
Baba toa msaada. Zamani si ulikuwa Lady Cross wewe?
Si msalaba mwekundu kipindi kile tunachukua damu.
Hivi unajua kuna muda unaweza ukataka kuchekesha maiti. Huko Msanga mimi nafikaje? Hali yangu inaijua na nimeshakwambia kabisa sina kitu.
Sikia, swala la hela sio tatizo. Mimi subiri nikupatie ili wewe uweze kuondoka.
Najitahidi changa changa kidogo changu ila bado natolea macho.
Nitakupa namba za ndugu zangu, utawasiliana nao utafika.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Hapa yenyewe umecheza kama mbele yani. Ngoja basi nifike mtaani kwangu pale nikachukue chukue vitu vyangu baadhi nini na nguo nguo, si unajua tena.
Basi kama vipi wewe twenzetu nikusindikize.
Sasa hapa hatuwezi kwenda wote kwa sababu tukisema twende wote naweza nikakupa hata msala. Tumetoka hapo tumekutana na nyungu mbele au raia wananitafuta. Mimi dua nimeteleza. Mimi mwenyewe najua kabisa machale kundesa. Sijakuachia wewe msala. Wewe nisubiri, mimi naenda chapu tunarudi mwanangu. Usiwaze wala nini.
Sasa hapa inapoonekana kwamba yeye ndo anajikuta kama komando kipenzi. Anaanza kuua mmoja baada ya mmoja kila aliyehusika kwenye tukio lake.
Huyu itakuwa alitazama sinema moja inaitwa Mohora. Mohora kuna bwana mmoja mle alikuwa akiitwa Sunil Shetty.
Sunil Shetty.
Shemeji yake alibakwa alafu akauliwa akapelekwa jela. Yaani yeye ndo kafanywa tukio alafu akapelekwa jela. Alivyotoka jela akawa na bonge la kitabu. Lile kitabu yani wale wa maadui zake wote anatia X afu anaenda anamuua. Anafunua anatia X tena anaenda anamuua.
Basi ndo anachokifanya Nunda. Sasa anaua wa kwanza mpaka wa mwisho.
Kwa hiyo sasa wewe ndio unaonekana katika ile picha, wewe ndio kubwa la maadui. Wewe si ndio chanzo chote cha yeye kufanyiwa matukio yale kutoka kuuliwa asubuhi. Kwa hiyo naona utabaki mwisho wewe.
Sasa mimi nifanye nini jamani?
Oh. Cha kufanya hapa kikubwa. Kwa sababu huyu bwana tayari pia ashaenda kwa kina Nyakindiku pale akamkuta kakake. Mimi nimeongea na kakake vizuri tu na amenielekeza, amesema kwamba Nunda anamtafuta. Kwa hiyo inaonekana kama na yule Nyakindiku naye alikuwepo kwenye tukio. Naye yupo kwenye listi ya kuuliwa navyoona. Kwa hiyo kwa haya yote wewe mfate, jisalimishe, muombe msamaha, mpe hela yake uyamalize.
Mimi hela hapa sina.
Hela unazo?
Sina hela.
Unazo benki.
Wapi? Sasa yote nikifika benki stari kashani kamata njiani kaniua.
Sio unazo kwenye simu benki wewe?
Mimi nilifuta mambo ya simu benki, mtu akija akinililia shida tu natoa hela zote nasaidia saidia watu kiboya boya bwana.
Wewe huyo.
Nkafuta hela nikae nazo mbali.
Basi unakufa.
Sasa hapo tufanye kitu. Yaani kama kuna uwezekano kabla sijaenda benki niandike barua, niitie pini na pini ya kirungu, niweke na hata 10,000, wewe uipeleke kama mshenga, yani uende kama ukamueleweshe maelekezo yangu niandike kwenye barua.
Yani kama mtu anaolewa.
Kama mtu anaolewa.
Kwa hiyo hapa nikisema kule mtu akuolewa niseme wewe ndio unaolewa.
Naolewa tena.
Sasa unafikiri nitamwambia Nunda ndo anaolewa, unataka na mimi nife?
Basi tuache.
Angalia utaratibu mzuri ambao utakaofanya uongee na Nunda ili jambo liishe. Kwa nini muda wote nahangaika na wewe eh?
Hebu sikia.
Uone kama nakukosa unanipa shida mimi.
Mimi
Tutakusanya wapi vibarua?
Mimi nitamlipa.
Utamlipa? Sawa.
Nitamlipa.
Sawa.
Tauza kidole kimoja Zambia na kikata kidole kidogo nampa kakiuze.
Alafu unakuwa kibubutu.
Si yupo tajiri yuko kwenye TikTok ana vidole vinne na magari yake.
Namuonaga.
Yule kidole kauza.
Kimekaa kwenye sendo. Namuonaga.
Wang.